Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nikukumbushe kwamba siku ya kesho tunaenda kushuhudia moja ya bonge la mechi. Ni mechi ya watani wa jadi, ni kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Dar Young African. Moja ya michezo mikubwa zaidi ambayo tunaenda kuishuhudia kesho. Kesho tunaenda kushuhudia ni nani ambaye atakuwa na msimu bora kabisa, ni nani ambaye amejipanga kufanya vyema kabisa, ni nani ambaye amefanya usajili mkubwa kabisa. Haya yote tunataraji kuyaona siku ya kesho. Yes, naweza kusema siku ya kesho tunataraji kuyaona mambo mengi kabisa. Tunataka kuona nani ambaye amejipanga vizuri kuhakikisha kila jambo kwake linaenda vizuri. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Naweza kusema hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kesho tunaenda kutazama Yanga pamoja na Simba, nani ambaye amejiandaa vizuri kabisa katika msimu wa 2024 2025. Kama unavyofahamu kwamba Yanga katika siku za hivi karibuni wamepata ushindi zaidi katika michezo ya DARBY. So watu wengi hapa wanaitazamia Yanga kuona inafanya vyema kabisa katika huo mchezo wa DARBY kuliko hata opponent wake Simba, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba timu ambayo inakuwa imetoka kufanya vizuri zaidi inapewa nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri zaidi kuliko yule ambaye alikuwa ametoka kufanya vizuri, kwa sababu aliyefanya vizuri anapewa nafasi kubwa kuliko yule ambaye alikuwa hajafanya vizuri. Upande wa Simba wanapewa nafasi ndogo kwa sababu Yanga amewawini Simba katika vitu vingi. Sasa jambo hilo linawapa credit zaidi Yanga kuona kwamba wanaweza wakafanya vizuri zaidi katika mchezo wa DARBY. Lakini DARBY huwa haitabiriki, lolote linawezekana katika dakika zote 90. So kesho tunaenda kutazama nani atakayeibuka na ushindi, nani au nani ambaye ataenda kufanya vizuri zaidi. Moja kwa moja nitaomba nikwambie kipi ambacho amekisema kocha mkuu wa klabu ya Young African kuelekea katika mchezo wa kesho. Ni kipi ambacho anakizungumzia au ni kipi ambacho anakiona kuelekea mchezo huo? Moja ya vitu ambavyo amevizungumzia kocha mkuu wa klabu ya Young African, kocha MIGUEL GAMOND, kuelekea katika mchezo wa kesho kati ya Yanga dhidi ya Simba, anasema hivi: tupo imara kiakili na kimwili, tumejiandaa vya kutosha. Tupo imara kiakili na kimwili, tumejiandaa vya kutosha, hakuna tunachohofia. Sijapata wasaa mzuri wa kuwatazama wapinzani, kwani mechi zake nyingi hazikuonyesha, lakini hii sio changamoto kubwa, kwani naandaa timu yangu kwa asilimia 75 na asilimia 25 ndio natumia kumchunguza mpinzani. Kocha mkuu MIGUEL GAMOND kwamba asilimia kubwa yeye anaandaa kikosi chake, lakini asilimia ndogo ndio anamtazama mpinzani. Na ukitazama Simba mechi zake nyingi walizificha hazikuonekana, labda tu mchezo ule wa Simba Day. So Yanga wanaandaliwa asilimia kubwa kufanya vizuri zaidi, asilimia ndogo ndio wanamchunguza mpinzani. Kwa hiyo tutarajie kuona mechi kubwa zaidi ambayo itaweza kusisimua watu. Unazungumziaje mchezo wa kesho na unadhani ni timu gani itapata matokeo zaidi? Share katika upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.